E bwana, mambo vipi? Ni time nyingine tena tunakutana hapa katika Jua Kali kuhabarishana yale yaliyomo ndani ya Jua Kali. Tunaweza kumshuhudia Mr. Thomas anafika nyumbani, anarudi nyumbani kutoka kazini, anakosa ile pete alipoiacha pale mezani. Anatoka chumbani, anamuita Tunu. Tunu anafika, anamwambia vipi Mr. Thomas? Thomas anamwambia Tunu ya kwamba kuna pete ilikuwa huku chumbani, iko wapi? Tunu anasema pete? Anamwambia ndiyo pete, nazungumzia pete. Wewe ndio umefanya usafi huku chumbani na kuna pete ilikuwa humu chumbani. Anamwambia iko wapi? Tunu anamwambia mimi wakati nafanya usafi sikuiona hiyo pete. Tunaona Mr. Thomas anampiga Tunu, anampiga kofi. Anamwambia niambie haraka na kuuliza kwa mara ya mwisho, pete iko wapi? Tunu anasema nisamee, naomba nisamee. Nilipomwona Naira amekuja kulala huku nilishikwa na hasira, kwa hiyo nilichukua pete nikaificha. Thomas anamwambia nitakupiga nikuue, mpuuzi mkubwa wewe. Anamwambia leta pete haraka. Tunamwona Tunu anaenda anaifuata pete, anaenda kufuata pete. Lakini pia vile vile tunakuja nyumbani kwa profesa, tunamuona profesa akiwa na mke wake. Na tunaona ya kwamba profesa anamwambia mke wake ukweli kuhusu Naira. Anamwambia Naira ni mwanangu wa kumzaa. Naira ni binti Mazengo. Kwa hiyo Naira naye ni mwanafamilia. Mke wake anasema unasemaje profesa, Naira ni mtoto wako kivipi? Hebu nieleweshe nikuelewe. Anasema sielewi kabisa, unamaanisha nini? Anamwambia Naira ni mtoto wangu. Naira ni mtoto wangu wa damu. Kwa hiyo naye ni mtoto wa Mazengo. Mke wake anamwambia sikuelewi kabisa, yani sikuelewi unamaanisha nini? Miaka yote hiyo, miaka 25 tumeishi wote. Leo hii unakuja kuniambia Naira ni mtoto wako. Kwa nini leo ndo unakuja kuniambia kwamba Naira ni mtoto wako? Kwa nini umenificha siku zote? Anamwambia profesa anamwambia mke wake tulia basi, usiwe na hasira. Anamwambia naomba unisamee. Mke wake anamwambia hapana, miaka yote hiyo tumeishi wote, hujaniambia chochote. Leo hii unakuja unaniambia Naira ni mtoto wako. Lakini pia tunakuja tunamuona Mr. Thomas ameweza kuletewa pete na Tunu. Tunu anamletea pete. Mr. Thomas anamwambia Tunu, anamwambia nikirudi kwenye hii nyumba nisikukute. Anamwambia mbona hufukuziki wewe? Anamwambia yani nikirudi nisikukute, mpuuzi mkubwa wewe. Tunaona ya kwamba Tunu anaomba msamaha, anamwambia naomba unisamee. Anamwambia yani nimesema nikirudi hapa kwenye hii nyumba nisikukute, uondoke. Tunaona kwamba Mr. Thomas anamfukuza Tunu, hamtaki Tunu pale nyumbani. Lakini Tunu naye anakuwa king'ang'anizi, hataki kuondoka. Pia tunakuja tunamuona Diba akiwa na Ana. Tunaona wakiwa kwenye gari wanakula pizza. Tunaona ya kwamba Diba anamwambia Ana, anamwambia haya mambo bwana, hivi vyakula mimi sijavizoea kabisa. Ana anamwambia wala usijali, kwa kuwa uko na mimi, tumeshakuwa marafiki, utavizoea tu vyakula ninavyopenda mimi, nina imani na wewe utavipenda. Diba anamwambia sawa bwana, hakuna jinsi, itabidi tu nizoee mdogo mdogo. Tunaona ya kwamba wanakula pale, wanapiga story. Diba naye anamwambia Ana, na mimi nitakupeleka sehemu ambapo ninakula vyakula vangu. Ana anamwambia kweli, nitafurahi sana. Ana anamwambia Diba, anamwambia yani kila nikikuona naishiwa nguvu. Diba anamwambia kweli. Tunaona wanaendelea kula pizza, wanafurahia. Na pia tunamuona Mzee Tarimo anakuja anamkuta Ana na Diba wanakula pizza. Mzee Tarimo anawaambia, hata mimi kipindi changu mambo yangu yalikuwa hivi hivi. Tunaona kwamba wanacheka pale, wanafurahi. Na pia tunakuja upande mwingine tunamuona Mr. Thomas anashikilia ile pete ya Maria huku anaongea. Anasema Maria, nakupenda sana, nakupenda sana, na nipo tayari kukulinda. Nina imani nikikuharibia nitakupoteza kabisa. Anasema wewe ndio furaha yangu.
Acha nikupende. Tunaona kwamba anaiweka ile pete pale mezani. Na pia tunakuja huku hospitalini tunamuona Mama Michael. Mama Michael akiwa hospitalini akiwa na Michael akiwa pia na Mary. Tunamuona Michael kabeba mtoto. Mama Michael anasema kwamba anawaambia hongereni sana, hongereni sana wanangu kwa kuniletea mjukuu. Anasema tena dume. Anasema mie bi harusi hapa. Anasema na yule mzee kule atajijua mwenyewe, nina bwana mpya sasa hivi. Anasema hongereni sana wanangu. Tunamuona Michael anasema asante mama, asante sana mama. Na pia Mary anamwambia mama tunashukuru sana, asante sana. Mama Michael anasema haya, hebu niambieni jina anaitwa nani mtoto? Mary anasema jina analo baba yake. Baba yake ndo anajua jina. Mary anamwambia Michael, anamwambia asante sana mume wangu kwa kuniheshimisha. Anamwambia kwa mara ya kwanza na mimi ninaitwa mama. Lakini pia niwakumbushe ya kwamba Mary huyu sio mtoto wake wa kwanza, lakini kwa Michael anajua kwamba huyu ni mtoto wake wa kwanza. Lakini tukumbuke ya kwamba Mary ana mtoto mwingine ambaye ni yule wa kijijini Tuma. Lakini hapa tunaona ya kwamba anasema kwamba anamwambia Mr. Michael asante sana kwa kuniheshimisha, asante sana maana nimekuwa mama kwa mara ya kwanza. Lakini tunaenda tena nyumbani kwa profesa. Tunamuona profesa na mke wake bado wako kwenye mazozano. Bado wanaendelea kugombana kuhusu Naira. Mke wake anamwambia kwa nini imekuchukua muda mrefu, miaka 25, na kwa nini leo ndo unaniambia ukweli? Anamwambia ina maana siku zote hizo miaka 25 wewe na Zai mlikuwa mna mahusiano. Anasema hapana, hii hainiingii kichwani kabisa. Anasema imekuwaje, inakuwaje? Anamwambia kweli profesa, wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji pamoja na Zai, nyie wote ni wauaji. Anasema hapana, Mungu wangu naomba nisaidie, nisaidie, hapana. So naona profesa anaendelea kumbembeleza mke wake, anamfuata, anamshika. Mke wake anamwambia usinishike, usiniguse. Anamwambia haiwezekani. Siku zote tuko hapa, leo hii miaka 25 ndo unakuja unaniambia kwamba Naira ni mwanao. Anasema sasa unataka kuitisha kikao. Kwa hiyo ina maana unataka kuitisha kikao wewe, Naira na Zai. Hiyo ndio familia yako sasa. Profesa anamwambia hapana, usiseme hivyo Glory. Hapana, simaanishi. Anasema hapana nini? Profesa anamwambia hata Naira hajui chochote. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mke wa profesa anachukia, amekasirika, lakini profesa anamwambia nimefanya yote haya kwa sababu nimeona Billy amesema kwamba anataka kumuoa Naira. Kwa hiyo nikaona ya kwamba atamuoa dada yake, nikaona bora niweke wazi wasije wakaoana ndugu kitu na dada yake. Bado mke wake hataki kuelewa, anasema miaka yote hiyo, leo hii ndio unakuja unaniambia kwamba Naira ni mtoto wako. Anasema kwa nini leo ndo unakuja unaniambia? Kwa nini miaka yote hiyo usiniambie? Tunaona kwamba mke wa profesa hataki kuelewa kabisa, anaumia. Lakini pia tunakuja hospitalini tunamuona Mary. Tunamuona Mary analia, anamwambia Michael, mumme wangu, ninaomba unifichie siri hii, na huyu mtoto ni shahidi. Wako wawili, yuko Michael na Mary. Kwa hiyo Mary anamwambia mume wake, naomba unifichie siri hii. Anasema kwamba huyu mtoto pia ni shahidi. Anasema ninaomba hii siri usije ukamwambia mtu yoyote mpaka kifo kitakapokuja kututenganisha. Tunaona ya kwamba analia. E bwana, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Jua Kali. Usikose kufuatilia mwendelezo hapa hapa Kiswahili TV. Asante sana kwa time yako. Usisahau kusubscribe, na kama bado hujasubscribe, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa kusubscribe ili kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka hapa Kiswahili TV. Call me Shakira binti Awazi, tukutane tena next time. E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Kiswahili TV? Leo katika Jua Kali tunaona ya kwamba Thomas anafika nyumbani kwa Maria Maria anamfungulia mlango. Maria anasema, mpenzi wangu umenishtua, si uliniambia nije kufuata nje, hautoingia ndani, imekuwaje? Tunaona Mr. Thomas anasema kwamba anamwambia Maria, Maria, mimi nimekumisi, nimeshindwa kuwa huko peke yangu, naomba unifungie hata kwenye chumba cha Anita tafadhali. Anasema ili tu niwe karibu na wewe. Tunaona Mr. Thomas anavua pete, anachukua pete mfukoni, anampa Maria. Maria anasema, asante sana mpenzi wangu, naomba ruhusa yako nisiwe ninaivua hii pete popote pale, ili yaliyotokea leo yasijirudie tena, na kuomba. Mr. Thomas anasema, Maria, nataka nikuhakikishie mimi sitakuja kukosea tena. Sasa hivi nipo tayari, utakachoniambia mimi nifanye. Nataka muda wote niwe na furaha tu kwako, na hiyo pete usivue milele. Tunaona ya kwamba upande mwingine tunamuona mke wa profesa anaingia jikoni, anamkuta Aunty Zai na pia anamkuta Eva. Lakini tunaona ya kwamba mke wa profesa amekunja sura, amechukia, anamwangalia Aunty Zai vibaya sana. Lakini tunaona anatoka jikoni mke wa profesa. Anapotoka tu jikoni tunamuona Eva anamwambia Aunty Zai, anamwambia kwani Mama Bili amepatwa na nini? Sijawahi kumuona kwenye hali hii. Aunty Zai anamwambia Eva, Eva, wewe endelea kupika, endelea kupika, mimi nakuja. Tunaona kwamba Aunty Zai anaondoka pale jikoni. Lakini pia tunakuja huku kwa upande wa Ana, tunamuona Ana akiwa bado yupo na Diba kwenye gari. Tunaona kwamba Ana anamwambia Diba, mzee Tarimo bwana. Diba anamwambia, yani bosi wetu ni mzuri sana, ukiachilia mbali yeye ni bosi, lakini ana ukarimu, mcheshi na mara nyingi sana tunafurahi tukiwa naye. Ana anasema ni mtu mzuri, ni mtu poa sana, lakini kwangu mimi ni mtu muhimu sana. Diba anasema kwa nini mtu muhimu? Ana anajibu, sasa yeye si ndio kafanya mimi nikutane na wewe. Tunaona ya kwamba Diba anasema Ana anasema nimeweza kukupata wewe, yani nikimwangalia ninafurahi sana. Tunamwona Diba na Ana wanatabasamu, wanacheka. Diba anasema nilifikiria tofauti. Tunaona kwamba Diba anasema Ana, nitazame hebu usoni. Ana anasema sasa kwa nini kuangalie Diba? Mimi sitaki. Diba anasema kwa nini hautaki? Ana anajibu jamani Diba, sistaki tu. Diba anaendelea kusema Ana, nitazame basi usoni. Anamwambia Ana mtazame usoni, lakini Ana anaona aibu fulani hivi. Anamwambia sitaki bwana, mimi sitaki tu. Anaambia kwa nini? Anasema hapana, mimi sitaki. Diba anaita baby, anamuita Ana, anamwambia baby. Ana tunaona kile kitendo cha kuitwa baby na Diba, ananyanyua uso taratibu, anamwangalia Diba, wanakuwa wanatizamana kimahaba fulani hivi. Lakini pia tunakuja vile vile tunamuona Idi. Idi akiwa na Sofia. Tunaona ya kwamba Idi anamwambia Sofia, kuna nguo nyingine zinafanya mtu aonekane mzee, ila kwa leo umependeza sana. Sofia anasema we kweli, asante. Anasema hata wewe unachangia kwa huduma. Kwanza hongera, Kitundu kafanikiwa kuingia fainali. Idi anasema ndugu yangu, yani hapa nina furaha sana. Anasema nina furaha, amenipigia simu kupitia simu ya Kai, nina furaha sana, tumefanikiwa. Sofia anasema unajua, yani huyo Kai, Mungu ambariki sana huko aliko, hatujui lakini maombi yetu yatamfikia. Unajua kumsaidia mtu ambaye humjui. Idi mtu alafu ni nchi ya watu, alafu isitoshe mtu mmekutana tu barabarani unamsaidia, sio kitu rahisi. Tunaona Sofia anamwambia Idi. Idi anasema kwa kweli dua za mama Kitundu zinafanya kazi. Kai anaishi naye kama ndugu yake, hana wasiwasi, Mungu ambariki. Sofia anasema sasa mpenzi wangu, mwenyewe nimekutoa kazini, Umetembea na mimi mpaka huku, umenisindikiza, utakuwa umechoka bibi wangu. Anamwambia wewe urudi na mimi niendelee na mambo yangu. Kwa hiyo nimekuja kuchukua kale kahela tulikoongea. Idi anasema ulichoongea cha pesa ndio muhimu, lakini cha kunipotezea muda halipo, labda tu muda wa kupika. Anamwambia kwa sababu nilichokuitia nilikuwa nataka leo nipikie ndizi na nyama. Sofia anasema we, wala usijali mpenzi wangu kuhusu ndizi na nyama tu, wala usijali mpenzi wangu, usijali, nitakupikia masotojo mpenzi wangu, utazidi kunenepa. Idi anasema wacha, anasema kunenepa sitaki, hivi hivi, nataka niwe hivi hivi. Anamwambia wewe kapike, mimi hapa nilipo hata mtu akinikaribisha Big G sili, nisije nikashiba. Nataka chakula nitakachokula kipikwe na mrembo, binti mzuri. Binti mzuri. Anasema chakula nitakachokula kipikwe na mtoto mzuri. Sofia anasema we, haya sawa. Tunaona ya kwamba Idi anatoa hela mfukoni, anampa Sofia. Anampa hela Sofia kwa ajili ya kwenda kupika. Na pia tunaona ya kwamba Idi anasema kingine, naomba chakula kikiiva, naomba uniletee tu nje, nisiingie mle ndani. Kusema kweli tunamkosea sana mama. Anasema bana, mpaka nikuoe mimi ndo tutaingia, lakini sasa hivi tuonyeshe hata heshima yetu, utaniletea chakula nje leo. Sofia anasema hapana bwana mpenzi wangu, unajua wewe pale ndio baba mwenye nyumba, wewe ndio kila kitu. Anasema wewe ndio kila kitu mpenzi wangu, kwa nini ulie chakula nje wakati wewe ndio bosi? Utakula pale pale ndani, alafu tutaona mama Kitundu anasusa chakula akiache. Tunaona kwamba Idi anasema huyu mtoto siku hizi kama katiwa ndimu, ndo huyu Sofia aliyokuwa analialia. Tunaona kwamba Sofia amembusu Idi na kuondoka. Lakini pia tunakuja vile vile kumuona Mr. Thomas akiwa bado kwa Maria. Tunaona ya kwamba Mr. Thomas anaongea na Maria, anasema unajua Maria, mimi sijiwezi kwako na unalijua kabisa hilo, sijiwezi. Lakini nikuhakikishie, ukiendelea na tabia yako hii unayonionyesha sasa hivi, hakika hakika utakuwa unafurahia sana maisha yako. Maria anasema mpenzi wangu, unadhani mimi nina shida na wewe? Yaani mimi ninachohitaji kwako unipe muda tu, ili Frenki asigundue chochote kuhusu sisi. Mr. Thomas anasema Maria, nataka nikwambie hata anamwambia nataka nikwambie hutapata tatizo, shida yoyote kutoka kwangu. Mimi kama kila kitu yani kila kitu kikiwa vizuri, kwa nini nilete shida? Anamwambia haki ya Mungu na kuhakikishia kila kitu kitakuwa vizuri. Mr. Thomas anamwambia Maria kwamba yani akiendelea kumuonyesha mapenzi, akiendelea kumuheshimu, anasema yani mimi sitaleta shida yoyote, kila kitu kitakuwa sawa. Tunaona ya kwamba Mr. Thomas anamwambia Maria, mimi kazi yangu ni kukulinda wewe na penzi langu basi. Maria anajibu sawa mpenzi wangu, hapo tutaenda sawa. Tunaona ya kwamba Maria anamuuliza Mr. Thomas, anamwambia utakunywa nini? Mr. Thomas anamwambia mimi vitu ninavyotumia, kinywaji ninachotumia Anita anakijua. Kwa hiyo naomba umwambie Anita aniletee kinywaji ambacho ninatumia, Anita anafahamu. Tunaona Mr. Thomas anatoa hela mfukoni, anampa Maria, anamwambia shika hii, mpe Anita, mwambie anunulie. Alafu anamzidishia na hela, anamwambia na hii hapa utanunua kitu unachokitaka wewe. Tunaona Maria anachukua ile hela, anamwambia asante sana mpenzi wangu, anampa na busu, anamwambia basi nisubiri hapo, nimpe Anita aende akakuletee, inakuja, nisubiri hapo mpenzi wangu. Tunaona Maria anatoka, anamwacha Mr. Thomas chumbani. Na pia vile vile tunaenda nyumbani kwa Mr. Thomas, tunamuona Tunu akiwa na Felix. Tunaona kwamba Tunu anamwambia Felix, naomba unisikilize japo kidogo.
Felix anamwambia Tunu, mimi sitaki hata kupoteza muda wangu na wewe, yani sitaki kuzungumza na wewe chochote kile, sijui unanielewa. Anasema kichwa changu kina mambo chungu nzima, sina muda wa kukusikiliza, hebu nitokee hapa. Tunaona ya kwamba Tunu anamwambia Felix, ninaomba unisikilize. Anasema mimi nitarudije nyumbani wakati sina kazi? Felix anamwambia, yani mambo yote ulioyafanya, mambo yote ulioyaharibu, ukavuruga vuruga kila kitu mpaka ukaacha dadako Stella akaondoka. Leo hii unasema kwamba unataka nikusaidie, msaada gani? Anasema yani mimi sitaki kabisa kukusikia wala kukuona. Anasema tena sitaki kabisa mazoea na wewe, usinizoee. Anamwambia ulifikiria dada yako akiondoka wewe ndio utakuwa mtawala wa hapa nyumbani, utatawala kila kitu. Tunaona ya kwamba Felix anamwambia Tunu, anamwambia na ujanja wako wote, ukorofi wako wote uliofanya, sasa hivi unabaki kulialia. Anamwambia yani mimi nikikutizama, nikikuangalia, najisikia hadi kichefuchefu, sitaki hata kukuona. Felix anamwambia Tunu, umeharibu mambo yote, umechoma choma kila kitu. Sasa hivi unasema kwamba unahitaji msaada. Msaada gani unaohitaji? Mimi siwezi kukusaidia chochote. Anamwambia ulimfukuza dada yako hapa ukitarajia kwamba utakuwa mtawala mkuu humu ndani. Bwana, hayo ndio yaliyomo katika Jua Kali leo hii. Basi usikose kuendelea kufuatilia yanayojiri katika chaneli yetu ya Kiswahili.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Kiswahili TV? Tunaendelea kuona katika Jua Kali mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Tunaona ya kwamba Thomas bado yuko nyumbani kwa Maria. Tunaona Thomas anamwambia Maria, anasema yani nahisi kunenepa, yani kuwa hapa na wewe baada ya sekunde mwili unaongezeka. Maria anasema mbona siku zote nipo mpenzi wangu, nimetulia wala sina shida. Thomas anasema kuna wakati najiuliza hivi nilikuwa na akili gani kutaka kumuuzia Frenki Maria wangu, mtoto mzuri kama wewe. Kweli ninaruhusu mtu kama Frenki aweze kukuchukua? Maria anamwambia wewe si ndio ulikuwa unataka kunitesti ujue kweli nakupenda? Haya sasa yamekukuta wewe mwenyewe. Thomas anasema mimi nilichokuwa nakitaka nijue Maria atamkataa kweli Frenki, lakini ndio hivyo kilichotokea. Maria anasema nikwambie kitu lakini mpenzi wangu, kipindi Frenki anakuja, yani mke wako Stella ndo alikuwa amenifika shingoni, nikaona ya nini mie nije kufa, bora nikaona kila mmoja abebe mzigo wake. Thomas anasema lakini nikwambie kitu kingine ambacho utanifurahisha Maria, inabidi unipende sana, maana mimi nimepitia mambo magumu sana kwa sababu yako bebi. Maria anajibu anamwambia Thomas, tena naomba tusiingie kwenye hilo swala kabisa. Yaani ukitaka tugombane kati ya wewe na mimi, ni nani ambaye ameteseka zaidi? Usitake tugombane. Thomas anasema basi mimi unafikiria ugomvi na uweza? Mimi na wewe ugomvi siwezi. Maria we mzuri. Maria anasema asante. Tunakuja upande mwingine, tunamuona Luka akiwa amefika sehemu ambako mama yake huwa anauzaga samaki, lakini hamkuti mama yake, anamkuta Judith. Tunaona ya kwamba Luka anamwambia Judy, unaendeleaje? Judy anajibu niko sawa, sijui wewe. Luka anasema mimi nipo salama kabisa. Ah, kumbe upo wewe, mimi nilijua nitamkuta mama. Judy anasema kwa nini nimsumbue mama yangu wakati mimi nipo? Luka anasema Judy, sina la kukuambia, lakini naweza kusema asante kwa kila kitu, yani sijui nisemeje, lakini wewe ni mwanamke wa tofauti sana sana, na siwezi kukufananisha na chochote kile. Judy anasema kweli Luka, mimi ni wa tofauti. Judy anasema kweli mimi ni wa tofauti. Luka anasema sana, yani uko tofauti sana.
Judy anajibu anasema, asante sana Luka, sikutegemea kama ungeniambia maneno hayo. Luka anasema, kwa nini nisikuambie wakati hayo maneno yanafaa kuambiwa mtu kama wewe? Judy anasema, yani hujui tu ninavyojisikia, sijui kama leo nitalala usiku. Lakini pia tunaenda nyumbani kwa kina Luka, tunamuona Femi akiwa na mama Luka nyumbani. Tunaona Femi anasema, kiukweli mama, kwa hapa mjini mimi kitu ninachojishughulisha nacho ni kutoa msaada kwa watu wasiojiweza kupitia kampuni ya baba iliyopo Ujerumani. Lakini pia mama, mimi ni mwalimu, nimejitolea, kuna shule nafundisha, nimejitolea kuwafundisha watoto. Mama Luka anasema, kwa hiyo Femi wewe ni mwalimu? Femi anajibu, ndiyo mama, mimi ni mwalimu, na tena ukinikuta shuleni, yani kama vile sio mimi. Mama Luka anasema, ndio maana una roho nzuri sana we mtoto. Sasa kuanzia leo nitakuwa na kuita mwalimu Femi. Tunaona pale wanacheka. Femi anasema, ndiyo mie mwalimu. Anamwambia, sifanani kwani kuwa mwalimu? Tunaona wanacheka. Mama Luka anamwambia, unafanania, unapendeza sana. Tunakuja tena huku tunaendelea kumuona Luka akiwa bado yuko na Judy. Luka anasema, Judith, hakuna ambacho hustahili katika hii dunia. Unastahili kila kitu kizuri, lakini tatizo muda tu, haujafika, muda tu. Judy anamwambia Luka, unamaanisha nini? Luka anasema, tulia, ipo siku tutaongea. Judy anasema, hiyo siku itafika lini? Kila siku unaniahidi tutaongea na hutaki kabisa kunipa muda wako. Luka anasema, usiwe na haraka, si unaelewa, sawa? Judy anasema sawa, lakini hata hiyo siku pia naiogopa sana, maana naamini utaniambia kitu kibaya. Luka anasema, kwa nini nikuambie kitu kibaya wakati unafaa kabisa kuambiwa vitu vizuri? Judy anamwambia Luka, tuachane na hayo, nimefurahi kukuona na kuongea na wewe. Luka anajibu, hata mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana, ila sasa hivi siondoki. Tunaona kwamba Luka na Judith bado anaendelea kupiga story. Luka anamwambia, leo nimeamua tutauza wote samaki siku nzima mpaka muda utakaofunga, tutafunga wote na tutaondoka wote nyumbani pamoja. Judy tunaona anacheka kuambiwa maneno yale na Luka, anafurahi, anamwambia Luka. Judith anasema, ndiyo, kwa nini tusibaki? Judith anamwambia Luka, kweli Luka, tunabaki wote hapa. Tunaona kwamba Judith haamini yale maneno aliyoambiwa na Luka. Luka anamwambia Judy, anamwambia ndiyo, kwa nini tusibaki wote? Ila unajua unanichekesha, yani una utoto mwingi. Anasema yani kila nikikaa na wewe nafurahi sana, nacheka. Anamwambia una utoto fulani hivi, una utoto mwingi. Judy anamuuliza Luka, anamwambia hivi kweli ukiniona unafurahi? Luka anamjibu sana, yani sana. Sasa acha leo niuze samaki. Tunaona ya kwamba Luka kuna mteja anakuja, Luka ndo anamhudumia, anauza, lakini tunaona Judy anakuwa kila saa anamwangalia angalia Luka, yani haamini kile kitendo cha yeye kuwa na Luka muda ule. Maana Luka ni mtu ambaye hampagi muda hata wa kukaa naye. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia kwamba leo tutauza wote samaki, tunaona kwamba Judith haamini, anafurahi vibaya mno. Lakini pia tunakuja nyumbani kwa profesa, tunamwona mke wa profesa yuko chumbani, tunaona ya kwamba analia na pia anawaza mambo ambayo alishawahi kuongea na Aunty Zai kumshirikisha, na pia tunaona anawaza kuhusu alivyomwambia Aunty Zai kuhusu Michael. Maana tunaona ya kwamba mke wa profesa alishawahi kutoka kimapenzi na Michael. Lakini kuna siku wakati anatoka kazini anarudi nyumbani, alimkuta Anna mtoto wake akiwa na Mr. Michael nje wakiwa wanaongea. Lakini mke wa profesa akatilia mashaka kumuona Anna mwanae na Michael. Kwa hiyo akaenda kumuomba ushauri Aunty Zai kwamba nimemkuta Anna akiwa na Michael. Kwa hiyo Aunty Zai akamwambia wala usiogope, wala usiwe na wasiwasi. Akamwambia lakini Michael nimemuona kama ana wasiwasi, alafu pia Nampigia lakini amezima simu yake. Kwa nini azime simu yangu? Kwa sababu yuko na Ana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mke wa profesa alishamshirikisha mambo mengi sana Aunty Zai, yani kuhusu michepuko zake, wanaume ambao alishawahi kutoka nao kimapenzi. Na pia tunaona anakumbuka lile swala la Mr. Temba, ambaye huyu Mr. Temba alikuwa pia ni mpenzi wa Ana. Lakini tunaona ya kwamba kipindi kile wakati Mr. Temba yuko na Ana, pia mke wa profesa alimtamani Mr. Temba. Kwa hiyo akamwambia pia Aunty Zai kwamba Mr. Temba ni mwanaume fulani hivi ambaye yuko vizuri, yuko makini. Kwa hiyo anakumbuka yote hayo kwamba alimshirikisha mambo mengi Aunty Zai, lakini leo hii Aunty Zai ndio huyo, kumbe amezaa na mume wake profesa. Kwa hiyo tunaona kwamba yuko chumbani analia, anawaza. Alafu pia tunakuja huku nyumbani, tunamuona hapo hapo kwa Mr. Professor. Tunamuona Mr. Professor akiwa sebleni na watoto wake, akiwa na Frenki pamoja na Billy. Tunaona Mr. Professor anasema, anawaambia watoto wake, wanangu, nimefurahi kuwa nanyi na nimetambua watoto wangu mnajua nini cha kufanya. Nimepata ripoti yako Frenki, ipo safi. Alafu jambo lingine ni kwamba kwenye kikao ambacho nitakwenda kukifanya, nitawaomba nyie mnisaidie sana, maana nitakwenda kufanya jambo zito litakalokwenda kutikisa hii nyumba. Lakini kwa msaada wenu ninyi wanangu, wanaume wenzangu, hili swala litaweza kufikia mwisho mzuri tu. Tunaona kwamba anashauriana na watoto wake, anawaomba wawe pamoja na yeye, yani kwenye hilo jambo lake ambalo atakwenda kulizungumza kwenye kikao. Frenki anamwambia baba yake, anasema, baba, ungetudokeza kidogo ingekuwa vizuri ili tujipange kwa mashambulizi. Tunaona kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri katika Jua Kali, na tunaona ya kwamba profesa anataka kuitisha kikao familia nzima, awaambie kwamba Naira ni mtoto wake. Ina maana Naira pia ni mwanafamilia wa profesa. Na tukumbuke ya kwamba Naira huyo huyo ametembea na Frenki, na sasa hivi Naira ana mimba ya Frenki, ina maana ana mimba ya kaka yake. Bwana, usikose katika mwendelezo ujao hapa hapa Kiswahili TV. Tukutane next time.